Mtangazaji hodari sana, tunakuona kwenye kipindi pale ukitamba kwenye ishu za mahaba siku mbili tatu hizi. Hii siku unaizungumziaje kwako?
Naizungumzia vizuri tu, alhamdulillah. Yani siku tulikuwa tunasubiria imefika, kwa hiyo leo ndio tuko hapa.
Mwali anaondoka ama yupo yupo?
Tutajua baadaye, sitaki kujua kama mwali anaondoka au la. No.
Lakini Zuchu ni msanii wa namna gani? Tumeona safari yake imekuwa ni nzuri sana ya mafanikio makubwa sana mpaka amefika hapa. Ukimwangalia mpaka amefika hapa unaweza ukamzungumzia?
Yeah, ni mwanamuziki ambaye anajituma, ni mwanamuziki ambaye yani anafanya kazi yake kwa ufasaha. Zuchu ana sauti nzuri sana. Zuchu anajua kuimba, ni wakubali wakatae. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ni kwanza kujituma. Mimi napenda watu wanaojituma. Kwa hiyo hivyo, yani namtakia kila laheri katika safari yake hii ya leo. Anaenda kuandika historia.
Okay.
Yes.
Na ni msichana ambaye kidogo hata kama kwenye kipindi jana tumeona juzi amekuwa akizungumza, ni binti ambaye ametulia na akili na focus. Unamuona wapi kwenye safari yake ya muziki?
Yuko anaenda mbali. Anaenda mbali. Yani wategemee Zuchu, kumuona Zuchu kama Zuchu ni mwanamuziki mkubwa sana. Yani anaenda kufika mbali zaidi. Mimi namuombea kila laheri, namtakia kila siku kila laheri. Mwenyezi Mungu amjalie.
Dida, leo tulijua utakuja na ndindindi wako.
Sina ndindindi, nina ndendende.